Mtazamaji, karibu katika awamu ya tatu, na huwa twasema tukiingia awamu ya tatu tushamla ng'ombe mzima, kwa hiyo ni mkia tu kuna mbweza alafu tuagane. Lakini kabla ya kuagana, tunaangazia CECAFA kwa kina. Tumezungumzia mashindano ya masumbwi, haswa haswa kina Zarika, tumezungumzia raga kina Nigeria watakavyofanya dhidi ya Uganda na Steven Mkangai. Sasa ni awamu ya kuzungumzia kombe la dunia, na ukisikia kombe la dunia kuna ule msisimko, kombe ambalo kwamba unaona kina Pirlo za mazao, kina Zinedine Zidane, kina Thierry Henry, na hasa sasa tunaangazia timu za Afrika. Ndio maana huwa tunasema siku zote kwamba mechi za kirafiki zina umuhimu sana, kwa sababu kuna zile pot 1, 2, 3 hadi 4, na kila pot na timu 8, na tutaangazia sana sana timu za Afrika. Unakuta kwamba bara Europa lina jumla ya timu 14 na ndio bara pekee timu mbili kutoka bara la Europa zinaweza zikawa katika kundi moja wakati draw itakapofanywa baadaye, lakini timu za Afrika zitakuwa katika makundi sawa. Lakini kikubwa zile pot zimewekwa, Steve, kutegemea na viwango vya FIFA. Mechi za kirafiki, mechi za FIFA zina umuhimu mkubwa sana, na huu ndio wakati wake tunauona.
Na zina umuhimu sana ukiangalia wakati panapokuwa na mechi za kufuzu kwa michuano ya kombe la dunia, mnakuwa na nafasi kama Kenya, kama Uganda, kama mna nafasi hiyo ya kucheza mechi za kirafiki. Kwa hivyo ni kauli ambayo itamfaa sana mwenyekiti wa shirikisho la soka nchini FKF, waandalizi wa timu ya taifa Harambee Stars na mataifa mengine. Na ukitaka kujua kwamba ina umuhimu wake, angalia mechi ya Nigeria dhidi ya Argentina, mechi ya kirafiki, baada ya kupata ushindi Nigeria kumpiga Argentina, hilo liliwapa nafasi kubwa katika FIFA ranking.
Liliwapa nafasi kubwa katika FIFA rankings. Na mtazamaji, nilikuwa naangalia hili kwa haraka haraka tu Steve, kabla tujaangalia EPL, unaipa nafasi gani Misri hata kabla ya kombe draw ya leo haijafanywa baadaye, haswa haswa kikosi chao kina Mo Salah tunamuita Messi wa bara la Afrika. Misri imekuwepo mwaka 90, unakumbuka wamekuwepo wao na Cameroon kombe la dunia, si wageni. Unawapa nafasi gani?
Ni nafasi nzuri, wana nafasi ya kutoka kwenye hatua ya makundi, ingawa timu yao Hasani inaangalia Misri ya wakati huu ndio wanakisuka kikosi chao. Wamekuwa na wachezaji wengi ambao wameondoka, kina Hassan Hossam Mido, walikuwepo kina Amri Zaki, wamekaa wakiondoka. Kwa hivyo ndio wanakisuka kikosi chao. Kwa hivyo kuna majina mawili ambayo ni matajika kule, labda kama Kema Sisala ni Farao Mohamed El Neny.
Elneny, naam.
Kwa hivyo ni timu ambayo iko pale kuheshimu kalenda ya FIFA, lakini pia inavuka hatua makundi.
Naam. Na mlinda mlango mzee wa kazi pia yupo, hilo mtazamaji usisahau. Na timu nyingine ambayo imo katika kundi hili, poti ya tatu ama nyungu hii ya tatu, tunasubiri draw baadaye, ni Tunisia Carthage Eagles. Steve, bado bara la Afrika tunamwona Mwarabu akitawala.
Amekuwa nje kwa muda mrefu ndio amerejea au Mwarabu. Kwa hivyo Tunisia pia wako pale pale, wanaweza toka hatua ya makundi, ingawa vitakuwa vigumu kutegemea ni kundi gani utakaloweka, lakini si timu mbaya, lakini kutamba bado.
Kutamba bado tunaweza tukapata pia timu nyinginezo za bara la Afrika, manake tunaiona Senegal ipo hapa. Senegal, kumbuka mtazamaji, ilibidi kuifunga Afrika Kusini nyumbani na ugenini. Kazi kubwa iliyofanywa sana na Sadio Mane akiwa mchezaji bora kwenye mkondo wa kwanza kule Afrika Kusini. Mwarabu mwingine Steve, tunamuona Morocco, na tangu hapo bara la Afrika kombe la dunia ni timu za kaskazini mwa Afrika na magharibi ya Afrika, kwa maana Nigeria zama hizo, Cameroon, Cote d'Ivoire. Sasa tunaiona timu ya tatu ya bara la Afrika ukiondoa Senegal ni Morocco.
Na ukiangalia Morocco sana katika kule bara Asia ama kule Europa, nini kule Uarabuni ulivyosema kwamba kuna timu kila msimu kuna timu ambayo hufanya vizuri. Kwa mfano mwaka 2014 ilikuwa ni Algeria, ilitamba iling'ara, lakini baada ya kuondoka ubabe umekwenda Morocco. Morocco Herve Renard yule kocha wa timu aliyekuwa kule Ivory Coast akashinda kombe la Afrika na Ivory Coast, akashinda kombe la Afrika na Zambia Chipolopolo, yuko kule sehemu za Morocco, na ni kocha ambaye ana itikadi kwamba lile shati lake moja akilitumia ile jeupe basi timu yake kufanya vizuri. Kwa hivyo kama kuna timu kutoka Uarabuni ambayo inafaa angaliwe zaidi ni Atlas Lions ya Morocco.
Na Morocco hiyo akiwa nayo alikwenda akapata ushindi kule Cote d'Ivoire, ushindi ambao kwamba yeye alihitajia tu sare. Cote d'Ivoire ndo alihitajia ushindi, lakini akaenda akawafunga kule nyumbani, mchezo wa mwisho ambapo wachezaji kama Bayi hawakuwepo kutokana na marufuku ya kadi zile. Timu ya mwisho ni Nigeria kutoka Afrika.
Na Nigeria sasa unavyozungumzia Nigeria, timu ambazo zimetoka watu ambao labda kwamba rangi nyeusi ni Nigeria na Senegal. Nigeria ukiangalia vipaji, wachezaji wengi ambao wanashiriki ligi ya Premier kule Uingereza wanatoka Nigeria. John Obi Mikel alikuwa Nigeria, tunamwona Papa Victor Moses alikuwa Nigeria, yuko Uingereza, tunamwona Iwobi yuko Uingereza. Kwa hivyo wakati huu akina Isaac Success, Nigeria inafaa iangaliwe, ni timu nzuri, inapiga mpira vizuri. Kocha kutoka Ujerumani na mwelekezo wa kamati ya kiufundi ameweka vijana pamoja, wanapiga mpira mzuri. Ni timu ambayo kutoka Afrika huenda Ikafika viwango vya hatua ya nusu ama robo fainali.
Nusu ama robo fainali. Kwa hiyo mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo na ndo makundi hayo ambapo tunasubiri potizo zote nne, hali itakuwaje jioni hii ambapo draw itakuwa ikifanywa majira ya 12, ni muda mfupi ujao kuanzia sasa, na unaona vigogo hawa katika kundi hili la kwanza kutegemea na orodha ile ya FIFA, na Urusi si kwamba ipo juu sana kififa, lakini kwa kuwa ni mwenyeji pia unaikuta pale. Na Steve, nilikuwa naangalia hili, kuna mambo mawili ambayo yanajitokeza. Nakumbuka mwaka 2002 Nigeria iliwekwa kundi moja na Argentina, Uingereza na Uswidi. Kisha mwaka 98 Nigeria iliweka kundi moja na Bulgaria, Hispania. Unakumbuka Sunday Oliseh, bao lake lile wa Nigeria wakafunga Bulgaria na pia wakafunga Hispania 3-2. Mwaka 2010 tuliona Cote d'Ivoire ilipewa Brazil, Ureno na Korea Kaskazini. Na mwaka juzi 2014 tuliona Ghana ilipewa Marekani, Ureno na Ujerumani. Na hapa tunaona kuna Ujerumani na vile vile kuna Ureno. Kwa hiyo timu yoyote ya bara la Afrika itakayorushwa hapa, kundi la kifo bana.
Ureno. Hilo ni kundi la mauti ulivyosema, kundi la kifo, lakini natamani sana kuona Nigeria angalau kuweza kung'ang'ana, kama ni hizi timu nyingine, kama ni Misri labda ama Tunisia, watakuwa angalau wanaonyesha mlango mapema.
Wanaonyesha mlango mapema. Kwa hiyo tunaomba timu za bara la Afrika zisianze vibaya kwa kupewa kundi lile la kifo kama ambavyo tumeona. Ingawaje kushinda mashindano kama haya lazima ucheze na vigogo, ingawaje draw ikikufeva mtazamaji, unaweza ukajikuta kwenye fainali bila hata kucheza na Uingereza, bila kucheza na Hispania, labda bila kucheza na Argentina ama hata Ujerumani ambaye ni bingwa mtetezi mashindano yatakayofanyika kule Urusi. Na tumemsikiliza na kumuona Gianni Infantino, rais wa FIFA, wiki hii akisema kwamba marefari watapewa uwezo kwamba pakitokea kejeli za ubaguzi wa rangi waweze kusitisha mchezo na angalau kuwaonesha Warusi kwamba hatutaki ubaguzi wa rangi. Maana mechi za kule kama Zenit ikicheza St Petersburg, Spartak Moscow, baadhi ya mechi zimeahirishwa kutokana na hali kama hiyo. Steve, tukimalizia maongezi hayo ya kombe la dunia, kuna hili limejitokeza na ni mdahalo mkubwa sana kwamba mwezi Machi kungekuwepo na mechi za kufuzu. Tunazungumzia mechi za kufuzu kwa bara la Afrika. CAF imeamua kwamba kusiwepo na mechi hizo za kufuzu kwa kombe bara la Afrika, badala yake uwe ni wakati wa mechi za kirafiki ili kuzipa timu wawakilishi wa bara la Afrika nafasi nzuri kule, na ni ombi ambalo liliombwa na Nigeria. Unaonaje uamuzi wa CAF?
Ni uamuzi wa busara sana, ni uamuzi wa busara ambao utazifaidi timu ambazo zimefuzu kwenye michuano ya kombe la dunia, na ni uamuzi ambao utazifaidi timu ambazo bado hazikufaulu kufuzu kama Kenya, kwa sababu tuko na mechi dhidi ya Ghana na Ethiopia. Wakati wote huu sasa sisi ni kujipanga tu kufanya mazoezi na maandalizi, mechi za kirafiki pia tu tunashiriki. Na ukiangalia kwa muda mrefu hasa ni timu za kutoka bara la Afrika, wengi wanasema kwamba zipo pale tu kuheshimu kalenda ya shirikisho la soka duniani FIFA. Yaani wanakwenda tu kushiriki michuano hii wala si kushinda, wanakwenda tu pale kupiga mpira waonekane wanacheza, lakini kurudi na popote vile. Wakati huu ndio angalau Nigeria imeona kwamba kama baada ya kumpiga Argentina, kama tutajiandaa mwezi wa tatu, mwezi wa nne, tujiandae vizuri, tuwape vijana wetu nafasi ya kucheza, angalau kwenda kucheza kule Urusi mechi za kirafiki. Mfano mechi yao ilikuwa ya Argentina ilikuwa kule Urusi, angalau tunaweza timu ya Afrika ikilitoa ile taji kwa mara ya kwanza.
Timu ya Afrika ikilitoa taji hili, tunakumbuka timu za bara la Afrika zimekaribia uhondo huu, ni robo finali Cameroon imefika robo finali, Senegal pia, bila kusahau Ghana, kama si Suarez kutoa mpira mlangoni na kupoteza ile penalti ya Samoa, tungefika nusu fainali. Anasema nashukuru sana kwa mafunzo yenu kuhusu kandanda. Ni Alex Nyash. Kisha Ubelgiji itawashangaza wengi, inaweza ikafika fainali ikalitoa taji. Anasema hivyo, anaona wapo chonjo na wapo sawa. Na tunapozungumzia Ubelgiji, kuna wachezaji ambao tunaomba wasipate majeraha ili kombe la dunia tuone uhondo, tuone utamu. Tunazungumzia wachezaji kama Lukaku, tunazungumzia wachezaji kama Hazard, wachezaji ambao unaona kila wikendi kwenye mechi za ligi kuu ya Uingereza, na haswa haswa katikati ya wiki siku ya Jumanne, Lukaku alipoteza nafasi ya wazi iliyomfanya Mourinho kusema kwamba anahitaji angalau golden boot, angalau kufunga goli. Nasema hivyo makusudi Steve, manake ligi kuu ya Uingereza inarejea tena kuanzia kesho na mechi ya ufunguzi majira saa 9:30 saa za huku nyumbani. Rafa Benitez na Newcastle anarudi Stamford Bridge dhidi ya Chelsea. Tuliona Conte akifukuzwa uwanjani majuzi dhidi ya Swansea akiwa nyumbani.
Bila shaka ni kumbuka Benitez amekuwa katika timu mbili Uingereza, aini timu yake ya tatu alikuwa Liverpool, akaenda Chelsea, sasa yuko timu ya Newcastle, ameshuka na akarudi nao, lakini kwa vote vile hivi ni vita ambavyo hataweza kupigana. Ukienda katika uwanja wa Stamford Bridge, Chelsea watatumia nguvu zote, ubabe wote, na watapata ushindi dhidi ya Newcastle.
Kwa hiyo hapa Mwekezaji achukue shilingi zake 10,000 acheze na Chelsea.
Hii ni mechi ambayo nitakuhakikisha kwamba chukua hata mshahara wako wote. Kama kuna mwanafunzi amefanya vizuri mtihani na umeweka karo ya shule, chukua hiyo karo ipe Chelsea, kisha utakuwa unaongeza, na iwapo utapoteza, majaliwa nitafute wiki ijayo nitakurejeshea.
Haya, kwa hiyo mechi nyinginezo, Liverpool baada ya kuifunga Watford, kunradhi Stoke mabao matatu, itakuwa ugenini dhidi ya Brighton. Everton baada ya kupata ushindi wa magoli 4, Rooney akifunga hat-trick, haswa goli aliyofunga kutoka katikati ya uwanja, itacheza dhidi ya Huddersfield ambayo ilipa tabu sana timu ya Man City kabla ya kupigwa matano na Arsenal. Leicester dhidi ya Burnley. Leicester ilipata ushindi muhimu sana wa magoli 2-1 dhidi ya Spurs. Kisha Stoke nyumbani baada ya kufungwa na Liverpool inaikaribisha Swansea iliyofungwa na Chelsea bao 1 kavu. Watford baada ya kufungwa na Man U 4-2 ilikuwa imerejea mchezoni. Kuna kipindi alikuwa 3-2 ikaishia kupoteza bao tamu la Lingard, wakafungwa 4-2. Spurs baada ya kufungwa na Leicester, mabingwa mwaka juzi wa ligi kuu ya Uingereza, watakuwa ugenini dhidi ya Watford. Kisha Steve, gumzo kubwa, Jose Mourinho, Arsene Wenger. Hapa ndio wanasema kuku wa mrija. Arsenal na Man U, mshahara tuweke wapi?
Ni mechi kubwa kwa mwekezaji, na ungependa kuweka pesa zako zote, nitakusihi mechi usitumie pesa zako zote ambazo umeweka. Mega kiasi tu, asilimia kidogo, na ni mechi ambayo nitasema kwamba haitakuwa na magoli mengi.
Ala.
Kwa hivyo kwa mwekezaji wa Betting Kenya, hii mechi iweke under 2.5. Yaani kama kutakuwa na goli, labda kwamba kutakuwa na goli 1 kwa bila ama magoli mawili kwa upande mmoja ama bao 1-1, hayatapita hapo. Kwa hivyo ni mechi ambayo ukiangalia Jose Mourinho na Wenger pana uhasama mkubwa katika historia. Wenger amesema kwamba ligi ya Premier si ligi bila uhasama kati ya United na timu ya Arsenal, na Wenger angalia mechi ambazo ameshinda mfululizo mechi tatu sawa na Jose Mourinho. Kwa vote vile Wenger amesema kwamba amemwomba Mourinho akasema kwamba naomba nikirudia usiweke mabasi nyuma, fungua uwanja mpira upigwe. Kwa hivyo
Na maanake nakumbuka Steve akisema wakati fulani kwamba Jose Mourinho huwa anazishambulia zile big, big five akizungumza na wanahabari kabla ya mechi, lakini kisha ukifika wakati wa mechi anaweka yale mabasi na malori.
anazuia
Ndio maana huu mchezo kuutizama ni vita baina ya Jose Mourinho na Arsene Wenger, na kuna baadhi ya wachezaji kama labda Welbeck akicheza atacheza dhidi ya iliyokuwa timu yake. Peter Cech ameiambia Man City kwamba msianze kusherekea hii ligi bado mbali, na kama kweli bado mbali ni wapate ushindi dhidi ya Man U kesho.
na upate ushindi. Unajua sana kuna vita vya kisaikolojia ukiwa mchezaji ama ukiwa kocha unavipiga kabla kuingia uwanjani. Angalia mechi yao dhidi ya Spurs. Peter Cech aliwaambia Spurs kwamba nyinyi bado shindeni, angalau hata kama ni Community Shield, unajua kwamba nyinyi imekuwa katika ligi ya EPL, na walipofika uwanjani wakaanza kupigwa na Cech. Anajua kwamba Jose Mourinho si yule Mourinho alikuwa Chelsea miaka kadhaa iliyopita, si yule alikuwa Inter Milan ama alikuwa kule Bayern Munich, anini kule Italia katika ligi mbalimbali ama kule Real Madrid. Popote vile ni mechi ambayo mpe Wenger kushinda ama draw.
Ama draw. Tumalizie Steve, Bournemouth dhidi ya Southampton. Southampton hii tunaijua ilijaribu sana nusura kupata alama dhidi ya Man City. Unakumbuka Raheem Sterling sekunde za ziada. Kisha bingwa mtetezi Man City dhidi ya West Ham, David Moyes, unakumbuka wakati wake akiwa Man U dhidi ya Man City. Hii ni mechi ambayo kwamba Steve ukiangalia mshahara wote tuweke wapi Man City West Ham?
Umemwita bingwa mtetezi Man City.
Nani? Man City, bingwa mtarajiwa.
Okay, ulimu uliteleza.
Bingwa mtarajiwa.
Mtarajiwa labda inaingia akilini. Au watapata ushindi dhidi ya West Ham. West Ham ukiangalia David Moyes, angalia watapata ushindi sana.
Hata baada ya kuiona dhidi ya Southampton, Man City hata baada ya kuiona dhidi ya Huddersfield
David Moyes kule West Ham ameanza kwa mkosi, na zile timu ambazo mechi ambazo wangepata ushindi ni kama ile mechi yao dhidi ya timu ya Everton, hata angalau angepata hata sare, lakini akapigwa magoli 4. Popote vile Man City hapa atampiga vibaya sana.
atampiga vibaya sana. Naambia Hasani, leo sure bet ni Chelsea, Swansea, Spurs na United. Hilo jamaa wamalizie kwa hilo. Tukimalizia kabla ya kuondoka Steve, tumeangazia sana ligi kuu ya Uingereza, CECAFA yaja weekend, tunasubiri kuona hali itakuwaje. Zarika atakuwa akizichapa Kanivo, mambo mengi yatakuwa akifanyika. Raga tunasubiri kuona Kenya dhidi ya Uganda, draw ya kombe la dunia, na pia leo tunasubiri kuona Napoli dhidi ya Juventus kule Serie A nchini Italia.
Itakuwa mechi ngumu sana kwa mwekezaji, ipe Napoli kushinda ama sare, kwa maana double chance 1x, alafu atakuwa na GG utafungana goal goal.
Watafungana goal goal.
Naam.
Nikushukuru vipi Steven Mkangai, ni washukuru sana wasimamizi na waelekezi wa kipindi hiki. Tumekuwa naye Jared akijaribu kuninong'onezea sikioni, na bila kuwasahau wenzetu tunaye Max na Devie. Hawa ni mashabiki wa Liverpool na Arsenal. Kwa hiyo weekend na imani watakuwa wakitabasamu. Mimi ni Hassan Mwana wa Ali, ujuavyo baada tu ya Zilizala huwa ni majira ya jukwaa lile na leo Zubeida Koome atakuwepo. Tusubiri tuone hali itakuwaje kule baada ya hapa na kusukuma vipindi vinginevyo. Mimi na Steve utakuwa unanipata upande wa pili wa kwa maana ya Radio Maisha. Na Steve, hatukuwa na dozi dozi leo, utakaopunguziwa mshahara?
Kuna mtu mara amezembea, inafaa kazi yake ama atadhiminiwa ki utenda kazi.
Kuna mtu amezembea. Wewe uliandaa makala.
Kuna mara mtu amezembea, mimi niliandaa makala.
Hadi wakati mwingine tunasema kwaheri, lakini kwa mwenzetu Ahmed Abula popote alipo, uendelee na wikendi nzuri ya ulezi Abula.